Akili timamu? Huelewi kitu ambacho kila siku nakueleza eh? Unafanya nini hapa? Mara ngapi nimekwambia sitaki kusikia habari za uandishi humu ndani? Eh? Hivi ulifikiria kuna mwandishi ambaye hana elimu? Mpuuzi tu amekurupuka kuandika story watu waikubali. Eh?
Lakini Damina, hiki ni kipaji tu.
Kipaji eh? Ndio unajidanganya kwamba hicho ni kipaji. Hmm? Unategemea waandishi wote wanafanyaga hivi kwa sababu ni vipaji. Eh? Sinaongea na wewe? Hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Eh? Ulipiwe shule ukatae kwenda. Kweli? Unajua ni watu wangapi wanahitaji opportunity haipati? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kufanya kazi ya kukulisha wewe kila siku, kukuvisha, ukiumwa nikuhudumie, alafu uje uniletee upuuzi eti kipaji kipaji. Ukiendelea na upuuzi wako nakwambia kila siku sitaki sitaki kusikia habari za kuwa mwandishi. Humu ndani kwangu utahama. Nimechoka kuhudumia mtu ambaye hana malengo na hana future yote katika maisha. Umetoka?
Ama ni ya mizunguko yangu tu.
Hivi nikuulize swali. Unaona mimi ni tajiri sana hapa mjini?
Kwa nini dada?
Pesa zangu mimi unajua nazihangaikiaje wewe? Unajua nazipataje? Naenda kukulipia ada unakataa kwenda shule? Eh? Unaona mimi pesa zangu kwao nimetupa, hazina kazi ya kufanya, si ndio? Kutwa kuchwa ndani uonekani. Unajua mwenyewe unapokwenda. Yaani huu upuuzi wako ndio unaona una maana huu. Yaani yale ndio unaona yana maana, si ndio? Unatembea na madaftari utafikiri sijui kitu gani muda wote. Unachokiandika sikielewi. Unakaa unaandika andika upuuzi kama huu. Eh? Sikia nikwambie. Next time nikukuta unaandika upuuzi hapa ndani, utakuwa na mwisho wako kuiona hii nyumba. Hebu nipishe nipishe.
Sio.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Samahani mzee wangu kuvamia.
Ndio.
Mimi mzee naitwa Bakari ya Athmani Kazembe.
Oh, Kazembe.
Mimi ni mwandishi wa stori za Tanzania, filamu pamoja na tamthilia. Kwa mzee nipo katika harakati ya kutafuta mtu ambaye anaweza kunidhamini ili kufanya kazi zangu vizuri.
Umesema wewe ni mwandishi wa stori za Tanzania na tamthilia.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na mambo ya filamu nayo eh?
Ndio.
Okay, pia mimi ni mpenzi wa vitu hivyo. Labda nikuulize, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Mbagala.
Unaishi Mbagala.
Ndio.
Yeah, na elimu yako ya kiwango gani?
Kwa Bahati mbaya mzee wangu, baada ya wazazi wangu kufa sikuweza kuendelea na elimu, nilishia darasa la 7.
Wewe umefua na wazazi wako eh?
Ndio. Naishi na dada yangu tu.
Ah, pole. Pole sana.
Nashukuru.
Labda nikwambie kwamba nitakusaidia lakini kwa kiwango ambacho mwenyewe najua nitakusaidia vipi. Lakini sasa kwa kuwa mimi na ghafla, naomba na kesho njoo ili nikufahamu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kuna maswali ambayo nitakuuliza ambayo ya kukufahamu zaidi, afu mimi nitajua nitakusaidia kwa kiwango gani. Lakini kwa kifupi nitakusaidia.
Sawa sawa, nashukuru.
Kwanza mimi ni mpenzi wa tamthilia na filamu za Kitanzania. Lakini pia huwa napenda kuwasaidia vijana ambao wanaojituma kama wewe.
Sawa sawa. Sawa, mimi nashukuru mzee wangu kwa msaada wako.
Labda kuna kitu kimoja.
Ndio.
Kesho kama utakuja, njoo na stori zako zote ili tufanye kuzipitia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu tutabadilishana mawazo.
Aya, asante mzee wangu.
Asante sana. Karibu sana.
Kwaheri. Kwaheri.
Karibu sana.
Wewe.
Give it up for Tony Garland Arusha.
Ina maana mimi nishindwe kupumzika kwa amani kwa sababu ya makelele yako?
That's from my new album. It's
Hivi wewe? Hivi hujui hata kama saizi ni saa ngapi? Bado unaendelea kupiga makelele tu hapa ndani. Alafu isitoshe hapo unafanya nini? Eh?
Natunga story.
Nini?
Naanza tunga story.
Nilikwambiaje kuhusiana na mambo ya story ndani? Eh? Kwa hiyo hii ndio muhimu kuliko maagizo yangu, si ndio? Eh?
Hapana.
Unapenda sana kuandika story.
Ila ndio kipaji changu lakini.
Ndio kipaji chako, eh? Endelea kuandika vizuri. Na naomba uzime hizi taa zote unanimalizia umeme humu ndani. Mbwa mkubwa wewe. Tena utoke hapa. Toa.
Wewe Kibabu. Kibabu!
Naam boss.
Unafanya juu ya mti pale?
Nipumzike boss.
Umepumzika. Haya maua umemwagilia maji.
Ndio namwagilia.
Kibabu, udongo hujaloa. Nakumbuka sifa ya mlinzi sio kusema uongo, ni kufanya kazi kwa ufanisi. Sawa? Haya maua kama anakufa, unarudi kwenu kijijini. Huu mji utaangalia kwenye TV kama kwenu ni kijijini unayo. Sawa?
Sawa boss.
Sawa, kwenda. Yes, hello. Sasa nani mwenye jukumu la kutoa mizigo bandarini? Huyo fundi yuko wapi?
Shit. Sasa kama yeye hayupo, hamna mwingine ambaye anaweza kushughulikia mizigo yangu kutoka bandarini mpaka mimi mwenyewe nije. Sipendi upumbavu huu wa kila siku. Kila siku nakwambia nini kuhusu habari hizo? Okay, nakuja. Lakini haya, nakuja sasa hivi. Asante. Service ya gari vipi? Muda gani? Muda wote huu bwana. Uko wapi sasa? Hebu fanya haraka, nataka kutoka sasa. Haya, zidi dakika 5 kweli.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Ah, sana. Samahani, mimi ni mgeni wa mzee, si nimemkuta?
Mzee katoka midei,
Naje salamu zangu zote.
hajaacha, bali alisema kuna mtu anamsubiria. Sasa sijui ndio wewe.
Kwa tulipanga tukutane ndo mimi.
Ah, basi katoka mida si mirefu, alikaa sana hapo.
Poa, mimi naenda basi.
Haya, karibu.
Ila samahani, kama una 200 basi final basi nenda shilingi mfukoni kwangu.
Eh. Hapa mfukoni kwangu iliokuwepo ni nahisi itakusaidia.
Ah, asante. Ah, mimi naenda.
Ah, karibu. Ah.
Najua unacheka.
Nini?
Hata hivyo sitochelewa.
Umeanza eh?
Hapana, mambo ya kazi. Unajua natafuta hela baby.
Ni deal gani hizo ambazo kila siku ukija kwangu hapa hukai? Umekaa muda mrefu sana, ni nusu saa. Sasa mambo gani ya baby, lakini hiyo ni haki kweli?
Okay, tuachane. Hebu niambie vipi kuhusu Beka?
Beka anaondokaga hapa takuaga haagi. Kama leo sijui tangia asubuhi aondoke sijamuona.
Hivi unajua Beka ana kipaji?
I don't even care. 'Cause wewe unafikiri ni kipaji gani? Kipaji bila elimu? Mimi siwezi nikaelewana na mtu kama wewe kwa kweli. Asiyetaka shule, mimi siwezi.
Kama apendi shule, hilo ni tatizo.
By the way, hebu achana na mambo ya Beka. It's you and me. Mimi sitaki leo uondoke.
Oh. Toka sitoki, lakini nipe nusu saa.
No.
Baby. Sikia. Chocolate.
Ah, sihitaji chocolate.
Wewe kubadilishie. Basi takuletea zawadi naijua mimi.
No. Unatakiwa uniambie kwamba ukija utakaa na mimi 2 days full. No excuses, no nothing.
Bila kutoka.
Yes. Okay?
Basi itakuwa hivyo.
Promise?
Promise. Promise.
Okay.
Basi acha nikimbie mara moja. Yaani baada ya nusu saa tu nikirudi sitoki. 2 days.
Unaniahidi?
Serious.
Za kazi.
Damina, tusalimiane basi kwanza.
Tusalimiane. Unaona salamu sasa hivi ndio na umuhimu. Asubuhi ulivyotoka kama mbwa hapa, ukuona salamu kama ina umuhimu, sasa hivi ndio ina umuhimu, si ndio?
Hamna Damina. Kuna mtu tukaenda kukutana naye.
Hivi wewe. Kwa hiyo sasa hivi mimi niwe na ripoti kwako sasa, si ndio? Umeajiriwa wapi labda kwa mfano? Yaani unatoka kama vile hapa ndani umeacha kifurushi tu, sio binadamu. Haya, ningetaka taarifa yoyote huko umepata matatizo, umegongwa na gari, ningeanzia wapi? Eh? Naongea na wewe.
Hapana Damina. Kuna mtu tukaenda kukutana naye ambaye ndio usaidia hata kazi zangu. Kwa nimpelekea stori yangu aweze kuipitia. Anataka kunisaidia. Lakini kwa bahati mbaya nikawa sijamkuta. Damina. Alienda kusaidia lakini kwa bahati mbaya nikawa sijamkuta. Nilikuwa nimpelekea stori yangu ili aweze kuipitia. Kwa dangu, naomba ipitie stori yangu ili niambie kama kuna tatizo niweze kurekebisha.
Stop kwanza. Yaani hizo taarifa zote unanieleza yani ili iweje?
Damina, ipitie tu, ni nzuri. Kama kuna kosa huwezi kuniambia nirekebishe.
Mimi nisome story yako. Hivi una akili sasa wewe? Mimi nipoteze muda wangu nikae nisome upuuzi wako ulioandika huko. Eh? Na huyo mtu ambaye anataka kukusaidia sijui nani unajua mwenyewe. Sio kwamba ulimkosa. Hawezi akaangalia upuuzi kama huo. He, hivi wewe ndogo wangu, bwana naona kama unaanza kuchanganyikiwa sasa hivi.
Damina.
Umeanza kuzunguka na madaftari sasa barabarani, utafikiri unahesabu sensa.
Damina. Mimi nakuta kusoma kwangu, nimekuwa fimba kunichapia.
Yaani hiyo ndio chanzo cha kila kitu.
Naomba ipitie dangu. Naomba ipitie. Kama kuna kosa nirekebishe. Nakuomba lakini.
Sikia nikwambie. Nashika ile daftari sio kwamba napenda au na support huu upuuzi unaofanya. Ila nashika ile daftari ili iwe fundisho kwako. Nikimaliza kusoma huu upuuzi wako, naomba uwe ushapaki vitu vyako. Kesho asubuhi unarudi kwenu. Umenielewa? Nimeshachoshwa na upuuzi wako. Ngoja nikuelezeshe. Wewe. Yaani kabla hata sijaanza kuingia kwenye tambiko ndo nini?
Damina, si usome ndani utaiona.
Unajua uchizi sio lazima ukote makopo. Wallahi nakwambia. Kata chenye kimeisha, yaani
Hivi kaka, unahisi kutoka na nini? Mbona mazingira yamepoa hivi?
Sasa mdogo wangu, hivi nafikiria nani nitangulia kuja huko? Mimi si moja moja wote.
Hamna kaka, mazingira yamepoa sana, mimi natia mashaka.
Au shughuli itakuwa imegairishwa?
Sawa sawa, mimi nahisi hivyo. Wewe unaonaje?
Lakini jamani, tuendelee kusubiri.
Ah, wewe Rashad vipi wewe? Yaani toka tulivyofika hatujui nini tulichokifuata. Afu unatuambia tu tuendelee kusubiri.
Alafu unajua nini kaka? Walipo hapa ni ndugu zetu. Mimi na wasiwasi unajua. Wangetutaarifu.
Kiza ni. Chidi. Rashad. Mimi naomba kitu kimoja. Umeona? Hapa mimi kwa babu yangu. Na kama shule imegairishwa, babu ndo mjuaji wa kila kitu. Mimi nachowaombeni, tusubiri babu aje atuambie kinachoendelea. Kama shule imegairishwa, hapa nyumbani tutaingia talala, kesho tutaondoka. Sawa.
Ah, hizi ndo tatizo la shughuli za vijijini bana.
Sawa.
Maskini mjukuu wangu.
Babu, nikuuliza leo shikamoo.
Marahaba, nipokee jembe. Umekuwa siku hizi eh?
Nimekukumbuka kupata wasiwasi, nasubiri muda mrefu.
Ha, twende maskini bwana. Sala. Umekuwa mkubwa namna hii. Kazembe.
Nimekuwa babu.
Oh, babu.
Na pia muni. Yo.
Marahaba bwana. Haya, nenda kakae pale. Ha, twende ndani. Leo nimepata mke leo. Twende ndani bibi eh?
Ili zee lako kicheleko kweli.
Njoo hapa mjukuu wangu. Hey, maskini wewe. Kaa hapo. Wewe ukae karibu ya mimi tena. Eh? Hebu nilalie kwanza bwana. Na hizi nywele zenu tena.
Babu, unatia wasiwasi.
Ah, wasiwasi ya nini? Si nimerudi. Haya jamani. Mbona mmenivamia hivi vipi? Kuna nini?
Sababu wewe niulize mimi nikuulize wewe. Kwa leo sina shughuli mdogo Zubeda.
Ai. Hamjapata taarifa huko?
Sasa hivi unafikia sisi taarifa tupe nani kama sio wewe?
Aya.
Hili nalo neno.
Magari ya siku hizi jamani. Mimi nilishatuma watu, nendeni mwende mkaambie kule ndugu zangu, mfike na kwa kina Kazembe. Muambie shughuli imegairishwa. Yule mama yako mdogo ana mimba.
Ah.
Hayo majanga.
Ana mimba sasa tumekaa, tumeona mpaka ajifungue, akishajifungua tayari ndo tupange tena upya. Hakuna shughuli wajukuu zangu. Lakini mazali mshafika hapa kwenu. Karibuni sana lakini. Pamoja shughuli hakuna, lakini hapa kwenu karibuni sana.
Asante sana.
Na hivyo tena ndugu yangu leo alokuja leo tena basi.
Jamani. Huyu ndo babu yangu. Huyu anaongea sana lakini ndo babu yangu. Sawa. Ah. Shaniuzi yani sasa.
Hii damu yangu. Si unaona na wewe unavyofanana. Mimi hivi kofia nataka nivue nimvalishe huyo. Alisina mikoba yangu.
Jamani, mnataka mkae chonjo, mbona mume wangu?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa jamani, mimi nafikiri wageni wangu, mimi naingia ndani kidogo ili nijue jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo jikuteni kama mko nyumbani. Sawa eh?
Haina tabu.
Naona tuingie wote ndani.
Tuingie wote babu.
Twende. Unaona huyu? Twende. Twende mke wangu. Twende eh? Leo nimekuwa mwepesi.
Jamani, sikilizeni. Najua nimewaita hapa ili tuambiane ambalo limetukuja. Tumefika huku tumekuta shughuli ifaje? Imegairishwa. Kwanza Shadi kwa wapi?
Mimi naona kalekea nyuma.
Rashadi!
Oya.
Unafanya nini?
Najisaidia.
Poa. Hapa jamani kuna swali moja. Tunaamua kesho tuondoke au tuondoke kesho kutwa.
Sawa sawa. Kazembe, mimi jinsi ninavyoona kama vipi tuondokeni kesho.
Kweli, kwa sababu tulichokifuata hatujakikuta, tunasubiri nini sasa?
Lakini mimi naona labda tukae hapa siku mbili, siku tatu hivi.
Mimi nakuunga mkono 100%.
Unaona?
Acha tu relax sisi.
Rashadi. Eti kesho ndogo tubaki.
Tubaki bwana.
Sasa jamani sikilizeni. Kwa kuwa tunatoka mjini Ijumaa, sasa tunakaa kwa Jumamosi, Jumapili asubuhi tunaondoka. Kwa hiyo mimi sasa kesho tubaki, Jumapili tuondoke. Au mnasemaje jamani?
Sawa, bora hiyo.
Sawa eh? Ah, basi nimechotea hapa ndio hii. Kama na shughuli zake aendelee, sawa? Ah, mimi niko ndani jamani.
Haya, hii safari bwana vijana bwana, au sio? Lazima ende kiujana. Aminia Kazembe mwanangu, au sio? Wali nazi.
Mcheko. Sana shabikia vitu ambavyo havipo kabisa.
Ah, wewe unaona mambo madogo tuna enjoy mpunga.
Mimi napika msosi hapa leo na shemeji.
Pika wewe, sibushoke bwana, toka kwenu huko.
Najua Rashid kaniachia huyo.
Pika tutakula wanaume.
Mimi nafanya mambo.
Wajukuu zangu.
Naam babu.
Ndio mzee.
Kumekucha. Marahaba, marahaba. Marahaba. Mmeamkaje? Asante. Mbona asubuhi asubuhi yote na lukwili huu?
Sababu pia si damu imeoza kama yako.
Kweli ujana maji ya moto naamini kweli eh? Kazembe.
Babu.
Kumekucha vipi leo mtasafiri?
Babu, sisi tumekaa jana usiku. Tumeona leo tubaki ili tuangalie mazingira alafu kisha asubuhi tuondoke.
Kazembe, nimekumbuka kitu kimoja.
Ndio babu.
Wajukuu zangu, naomba mnisikilize kwa makini. Hapa kijijini kwetu siku nzuri. Kuna mali ya mzimu huko mabondeni huko. Mzimu toka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa huo mzimu unasumbua. Sasa nyinyi kwa kuwa wangu mazali mmenikimbilia kwenye tukio langu, basi nyinyi wangu namuonani kama hivi Kazembe. Nyie ninavyomuonani kama huyu Kazembe. Sasa siwezi nikamwachani tu hivi hivi mzulike, hapana. Mwe mnacheza hapa hapa, mnarudi mnapumzika. Mnacheza hapa hapa, mnarudi mnapumzika. Cheza, mnarudi mnapumzika. Lakini tena kwenda mabondeni mabondeni mo a. Lakini leo nimekumbuka lazima niwaambie huko bondeni bondeni huko hakuna mchezo, kuna mali za mzimu huko. Hauna mchezo mzimu wetu hapa.
Sawa baba. Sawa.
Kazembe, umenisikia?
Sawa baba, nakuelewa.
Yaani kwa maana hiyo kwa wanakataza watu kabisa kwenda.
Hakufai. Toka siku za nyuma mpaka leo. Huo mzimu ndo kazi yake, hauna mchezo. Naomba mkae salama. Mimi tena kumekucha naenda zangu shamba eh.
Sawa baba.
Mkae salama jukuu zangu eh. Na nitamkutani salama tu. Eh? Haya, mimi naenda zangu shamba eh.
Mimi nakwambia basi pa kukaa tuondokeni.
Ah bwana, nini bwana?
Sasa Kazembe nyie amuelewi. Mizimu, mambo ya mizimu mimi ndo nilosema, mambo ya mizimu ndo siyataki. Ah, niache, niende endeleeni ah. Mimi sipo. Mimi sipo.
Wewe Kize, ingekuwa mzimu ungekuwa na uwezo wa kukuzuru basi toka jana ungeosha kuzuru.
Mimi sijalala jana, naenda kukojoa kila saa.
Kama hujalala basi Unakuwa na matatizo yako.
wewe unasema nini? Haya, haya.
Elki, nakutuma eh. Uende kwa mdogo Zubeda eh. Ukamwambia kwamba sisi tunamuita, tukasikia kesho tukatuondoke, sawa?
Ah, ile safari ndio imeadia.
Eh, toka na shilingi tena hamna. Kisha bidi tugeuze.
Wasema kamuita.
Aya, fanya haraka basi.
Yaani hapa leo amenikosesha uondo nyie. Yaani hivyo viduku vilivyotaka kutimuka jana usiku. Mbona angejikuta?
Umeona?
Eh. Sasa mtu nimetoka Dar es Salaam sasa ningekuja kuonyesha watu wa kijijini. Yaani wenyewe wangefurahi.
Toka huko unajua viduku wewe. Wewe unavijua viduku.
Tatizo lake ni hatari wewe. Wewe unaweza?
Ah, wewe Kazembe mwambie mwenzako.
Mpe vitu. Mpe vitu.
Mwambie mwenzako. Pigeni haya. Anacheza, angalia anapobinuka kwanza huko. Angalia anapobinuka kwanza. Wewe sasa, yaani hiyo mpaka chini hilo. Unaona nini? Point ya kwangu bwana. Nenda mbele huko.
Sasa nani?
Na jamani, samahani awacha mara moja, naelekea Kichangambe hapo kule Dar Zubeda.
Ah, haina shida.
Baadaye basi.
Haina tabu.
Oya final.
Ah, nasonga ugali hapo.
Ah, poa.
Ah, baadaye basi.
Haya.
Masai noma, Masai noma. Masai.
Rusheni hapo bwana.
Wewe zaidi.
Shida nenda mimi.
Ukivyosha vitu hata kuchafuka.
Nishachoka sana. Oh, nishachoka. Karibu. Karibu. Marahaba za
Kwema.
kwema.
Nilipita pale kwa babu nikakuta kaka Zeme na Dasaa pamoja na wazao. Hata hivyo Dasaa akanituma nije kuita.
Yaani wanangu wamekuja?
Yeye amekuja.
Siamini. Lakini si unaona hali ya hewa jinsi ilivyo? Jua kali sana. Sasa hivi siwezi kwenda. Waambie nitapumzika jinsi hali yangu jinsi ilivyo, nipumzike pumzike kwanza, jioni nitakuja.
Kwa hiyo baadaye utakuja.
Baadaye nitakuja.
Ah, basi mimi acha niende.
Haya, safari njema.
Ah.
Wasalimia mbe nitakuja eh.
Sasa nimemkuta mtu mwenyewe anasema hali yake jinsi ilivyo, kwa hiyo akasema atakuja jioni. Unajua jua kali hili, afu na hali yake jinsi ilivyo.
Ah.
Sasa ngoja niwaache basi, mimi ngoja nikatembee tembee kidogo.
Sasa mwelekea sasa hivi.
Eh. Ah, mimi nipo nazunguka zunguka tu.
Tumekula hapa tumeshiba, tunaishofa tunasinzia sinzia tu. Bwana ipi namba la tembeze tembeze tuangalie angalie mji.
Ah, simple fresh tu.
Oya. Tena shoshe miguu jamani.
Twende tukalipia ugali bana.
Oh, Rashid.
Wewe.
Rashid. Tuondoke. Shoshe miguu bwana.
Amka. Hivi mtakupea kutu?
Ah bwana, shoshe miguu si hapa hapa tu.
Mwanangu kama umezaliwa huku huku.
Unaona?
Ndio mwenyewe huko.
Mama ndongole lembe. Mama ndongole. Oh. Mama ndongole. Mama ndongole baba. Mama ndongole mama.
Sawa. Amini babu kaongea maneno mengi ya msingi, lakini maneno yale yanatuhusu mimi na wewe.
Tusumi na wewe mpenzi wangu, maneno yapi?
Ndio, kijiji chenu hichi kina mali ambazo mimi na wewe tukiweza kuzichukua zinaweza kutufanyia.
Hizo mali za mzimu Rashad, wewe hazikuhusu, mali za hatari mpenzi wangu.
Sawa. Maisha yetu yataendelea kuwa hivi mpaka lini?
Lakini sio mali za mzimu. Kwani wangu hajui magari mazuri, hajui majumba mazuri. Mbona kachana nazo?
Sikiliza sawa. Sikiliza nikwambie. Juma Selemani kama Juma Selemani ana maisha mazuri. Uyeka kama Uyeka mzee.
Wametafuta kwa nguvu zao, ila sio kwa hivyo wanavyotaka wewe.
Hamna Juma Selemani kama Juma Selemani hajasoma.
Hamna. Wanafanya kazi kwa nguvu zao, sio kama unavyotaka wewe.
Sawa. Sawa.
Njoo tupo huku mwaya.
Sasa hata tumekuja watu wa mama kama Kize mtu wa mama, Moze hapa gesi la ukweli tuli hapa.
Ojie.
Oh, mimi ni marefu gani?
Wewe mtu wa mama tu.
Ah, we mimi jembe.
Sawa bana, unajua nini Moze? Huyu bwana akashatubibisha si mzigo wa mwiba, akatona polipoli tupe huko anafurahi kama hivi.
Wewe mwache.
Wewe mwache Kazembe bwana. Sawa bana Kazembe.
Odi baba. Baba. Odi humu ndani. Baba odi. Odi baba. Humu ndani wenyewe sijui wameenda wapi. Baba. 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 Nimechoka hoi.
Kuna wageni jamani. Mama. Mama. Zubeda. He? Na visingizi nimepata hapo. Hodi mama.
Karibu.
Haya, asante. Nimekuja muda mrefu.
Yaani nimefika muda mrefu, nimechoka hadi nimelala.
Oh, pole sana mama.
Asante baba.
Pole sana. Hawaoni kwa kuta hapa?
Baba, sijamkuta mtu wote hapa nyumbani.
Itakuwa ametangulishana na yule kijana niliyemtuma kwako.
Wameenda wapi sasa?
Si matembezi tena mama.
Haya.
Wale wamekuja kuhusu ile shughuli yako. Lakini walipofika hapa nikawafahamisha kwamba jamani, ile shughuli sisi tumeivunja. Sema mama yenu mdogo hali zake mjamzito na hatuwezi kufanya shughuli hii wakati ule mjamzito.
Ndio.
Basi mwanao Kazembe akalalamika hapa, akalalamika tena, kama unavyojua tena nazi haiwezi kuvunja jiwe. Ehe. Haya, nawe vipi hali zako unavyojisikia?
Nashukuru si jambo, nimeamka kujikokota kokota hapo nyumbani mpaka nimefika huko.
Kweli. Kweli. Basi mimi nilimtuma mtu. Nenda ukawafahamishe mjini huko. Ufike mpaka kwa kina Kazembe pale. Basi unajua vijana wa siku hizi nyewe mna matatizo, mnakwenda na wakati, basi huu wakati ndio unamsumbuani.
Lakini baba inawezekana akapitiwa.
Ah, wapi? Wakati tu unamsumbuani vijana wa kisasa. Wakati tu. Karibuni vijana.
Mdogo.
Karibuni, karibuni.
Shikamoo mdogo.
Karibuni jamani. Karibuni vijana, karibuni vijana. Karibuni. Karibuni. Naona mnatoka matembezi. Niangalie. Hilo.
Sasa hivi mwana.
Salamu alaykum.
Karibu, karibu.
Mmoja saa ngapi?
Mwenzangu nimekaa hadi matatu yamefika.
Shikamoo mdogo.
Marahaba za huko.
Salama za hapa.
Niambie Muni. Umerudi saa ngapi?
Jamani mdogo, tulikumisi.
Nimerudi muda mrefu tu.
Tashinda mimi.
Jamani, kwa tuna kaje kukuita.
Hata sikutegemea.
Ungechelewa tukio sisi tumeondoka. Alafu nishukuru mimi.
Yaani muondoke hata mimi mjaniona. Eti.
Yaani hiyo Kazembe ndo kabisa.
Kweli?
Hata kula kwa hataki. Angalau tuondoke sisi mjini.
Una tabia mbaya wewe.
Lakini mdogo si umetukuta?
Jamani.
Nashukuru.
Wesha, wesha.
Ai jamani mzee nyie jamani.
Ah, mzee vipi sasa unataka kumuumiza mwanangu vipi?
Kwani sisi pale.
Masuala kama hayo mimi siyapendaje.
Sisi bwana ndo tunaondoka.
Leo eh?
Na tushajiandaa hapa. Sisi tunakwenda.
Lakini Kazembe mbona haraka?
Sababu mimi si shauri hapa tunaondoka asubuhi bwana. Ijumaa, Jumamosi. Mpaka Jumapili bado tutoka mpaka jioni tena.
Lakini unajua muda mrefu hujaja na mimi na hamu na wewe.
Kisa jua babu nipo na watoto wa watu.
Aha.
Unajua niende niwapeleke. Mungu akipenda siku nyingine nitakuja hapo ni nyumbani kwangu.
Na sasa kwa hili ulionambia mimi nalichukulia makini.
Yeah.
Lakini tena sio kwa kwenda jii. Kazembe.
Au kuachie mchumba wako sala.
Ah, yule tena kafika.
Hawezi kukubali.
Sasa Kazembe, sio unakokwenda tena jii, hata salamu. Hata kibaba cha chumvi.
Usijali babu.
Ah.
Usijali.
Angalia ulikotoka Kazembe. Mimi ndo nakutegemea wewe sasa.
Ya.
Mwenzangu, mlishi wangu, unanibwaga.
Sawa, nimekuelewa babu, usijali.
Basi mimi nafikiri Wajukuu zangu naona ndo mnajiandaa eh? Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Mbona sauti kama ya Rashid?
Rashid. Rashid mkupapaya sasa hivi nao.
Hiyo ni sauti ya Rashid kabisa.
Una uhakika ndio unachongea?
Wewe yuko wapi?
Rashid.
Bwana sikilizeni. Unajua hapa kama tunapanga maji kwenye kinu vile. Tumeelewana? Hapa la msingi turudi nyumbani. Hilo ndo la muhimu. Tukampe taarifa babu ajue nilichoendelea. Ali, tuko pamoja hapo?
Lakini mimi naona kama si sawa. Sasa kuhusu Rashid itakuwaje?
Sikiliza wewe. Hivi unafikiri na kwa mtumba kasa ngapi? Eh?
Na bora ya mtu mmoja kuliko sisi wote.
Sawa. Ondokeni.
Zembe, hebu tuambie tunakwenda wapi na tunaelekea wapi, na kuhusu wenzetu inakuwaje?
Unajua mimi sikuelewi.
Sio kwamba unielewi, sawa? Hebu tueleze kwanza ni kipi ambacho kinachoendelea humu tena.
Ipo emeja. Matatizo yanatokea mwenyewe yaoni humu ndani. Matatizo yanatokea msituni mwenyewe yaoni? Ona mimi fanya nini sasa?
Kwa hiyo tusikuulize, si ndio?
We kavu nini wewe?
Kwanza mimi nimeshachoka. Umetuleta kwa ndugu zako, angalia matatizo yanatupata. Na nyinyi ndio mlikuwa vishawishi, nilisema. Lakini nyinyi mkameng'ang'ania. Mbona hatukuta? Mbona hatukuta? Na wewe ndio ulikuwa kimbelembele sana.
Wewe unasemaje?
Kwenye kikao cha babu
Eh? Wewe unasemaje? Meja. Wasema watu pia na huyo.
Sema kwangu kweli.
Hicho hatujakifuata.
Kumeniponza.
Hicho hatujakifuata jamani. Sesi. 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 Meja sesi. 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 Ah, sesi nini jamani? Sesi. Ah, sesi. Sesi. Ah. Sesi. Sesi.
Baba, ili kwa kuwaje mpaka karuhusu?
Oh, mwanangu. Mimi asubuhi wakati nakwenda shamba, wale vijana nimetoka nimewaambia kila kitu. Sikuwaficha moja moja. Tumeagana pale salama, mimi naenda zangu shamba salama kabisa. Basi siku anataka kuondoka tunasikia ukelele. Sasa sijui kimetokea nini mwanangu.
Na wengine wako wapi?
Najua mwanangu nimechanganyikiwa, sijui hata pa kushika, sijui pa kuingilia wala pa kutokea.
Baba, lakini si unaona mwanao mimi jinsi nilivyo? Hali yangu kama jinsi unavyoiona, mimi hata jinsi ya kusaidia siwezi.
Nakuona.
Itabidi tu babangu uinuke uende ukatafute.
Oh, haya mimi nitaanzia wapi sasa? Hata nikitafuta nitaanzia wapi? Oh. Yote kayataka mwanao haya. Na yule nilomtuma zile salamu kwenda mjini kule, zingefika mapema asingenikuta haya.
Ujue bahati mbaya haipangwi baba yangu. Itabidi tujitahidi tufanye kila njia wapatikane watoto wa watu.
Maskini. Nitafanya nini mtoto wa watu jamani? Nitaingilia wapi? Nitatokea wapi mimi mtoto wa watu?
Huku njia hakuna.
Sasa tuelekee chini,
Huko elekea huku juu.
Haya majanga tena, hii shida na yote yamesababisha wewe Kazembe. Eh? Tulikuwa wangapi? Sisi tulikuwa wangapi? Angalia tunavyoteketea. Angalia tunavyopukutika kama punje za mahindi. Eh?
Meja, usindo kulaumiana.
Ah, Kazembe, sisi sio watoto wadogo. Sawa.
Kize!
Ah!
Kize! Kize! Pasta! Kata pasta bana. Kata pasta!
Meja.
Pasta Meja. Mwachie Meja.
Kizen. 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 Nyanyuka. Kizen.
Tunashukuru kwa kutuamsha salama, nafsi zetu ziko salama. Mwenyezi Mungu tujalie kheri, tuondolee maradhi, tukae salama na wenyeji wetu, watupokee salama, shughuli zetu ziende kwa usalama, shughuli zetu ziende kwa wepesi.
Kama pana uzito, Mwenyezi Mungu uondoe uzito, weka wepesi ili shughuli zetu zifanye salama. Sisi hakuna tunayemtegemea zaidi ya wewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Tunakuomba kwa dhati tusimamie jambo letu. Jambo letu liwe na usalama, tupendane, tupige nguvu, tupige vita, tupendane na kati yetu, na yeye atupende sisi. Walijudu bil walidaini. Mwenye husuda aliyokuja kama tumekuja naye au kama yuko hapa, Mwenyezi Mungu mpeperushe. Mwenye husuda kama tumekuja naye au yuko hapa, Mwenyezi Mungu mpeperushe. Mwenyezi Mungu tusimamie swala letu liwe salama. Ee Mungu,